Refresh.
On to the next one. Baada ya kuachia ngoma kadhaa ya malalamiko, nazungumza ngoma kama Gundu, Dede, Bora Tuachane and many other. This time iko tofauti kwa upande wa Lavalava. Baada ya kuachia ngoma yake few hours ago, ngoma inaenda kwa jina la Go Gaga ambayo ameizungumzia kwenye Refresh. But aside from that, tulianza kumsikia Lavalava akibadilika kuanzia kwenye ngoma ya Jibebe featuring Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, and this time around ni zamu ya Go Gaga. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kile ambacho nilikuwa natamani siku moja kifike ni hiki ambacho nakiona sasa hivi. Unajua mimi na vitu vingi sana sijavifanya kwenye muziki wangu. So kitu ambacho kinanizuia sana sana management. Management inaamua sasa hivi Lavalava fanya hiki ambacho tumekwambia ufanye, and then baadaye utaonyesha vitu ambavyo unavyo vya ziada. So management kwa nahisi kama inanichelewesha kuwaonyesha Watanzania na watu wote wa duniani kote kwamba Lavalava ana kitu zaidi ambavyo wao wanafikiria. Walikuwa wanahisi labda mimi naimba tu nalialia kila siku. Nishazungumza kwenye interview moja siku moja kuwa mimi muziki huu ambao wao wanauzungumzia siufanyi, ndio nauweza zaidi kuliko ambao nishai kufanya. So mimi nafikiri kupitia Gogaga inaweza ikasaidia watu sasa kuprove kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Ni wimbo mzuri, lakini pia nawaachia wao nione comments zao na vitu kama hizo. Gogaga is like track, unajua una ushawishi wa dada like cheza, jiachie nini. Sasa unajua kuna ile mnaweza mkaenda, I mean labda club or whatever, sehemu yote ina happen. Watu wengine wakawa wanajihofia kuamini kujiachia, yani kujimwaga, kukata mauno na vitu kama hizo. So sasa unamruhusu mdada au mtu yote kama bwana, uwanja huu wako sasa hivi, go fanya unachojisikia. So ni wimbo ambao uko kwa sababu ya unazungumzia zaidi burudani, kucheza, kujiachia, kutrack na vitu kama hivyo.
Na vipi sasa, haujahofia kufanya aina ya muziki kama uliofanya kwenye Go Gaga, since words in the streets ni kwamba wasanii wa Bongo wanaiga sana muziki wa Nigeria and not sticking to the roots za muziki wa Bongo Flava? What's your take?
Sijatoa wimbo wangu Gogaga kwa sababu ya upepo wa katika. Unaweza kuona Gogaga ni na katika ni tofauti, sound tofauti na aina tofauti ya muziki, japokuwa zote zinachezeka. Lakini pia kuhusiana na kukopi kutoka Nigeria, sidhani kama nakopi. Sema watu wanashindwa kuelewa, watu wanaendana na trending za kisasa. Wamarekani au watu wengine wa nchi nyingine wakivaa nguo zinaendana sasa hivi, trending inazungumza hivyo, watu wanavaa Gucci whatever whatever. Unaweza kutafuta pia na ukavaa, sio mbaya kujiweka kisasa. Kwa tunachokifanya ni kuendana na trending ya sasa hivi, lakini sio kukopi. Kwa sababu mimi siwezi kuimba kama Wizkid, labda kama Davido whatever. Nitaimba mimi mwenyewe kama mimi unavyosikia na sound. So vitu vingine ni rumors zinazungumzwaga tu, acha tuzipite, kazi zinaendelea.
Na situation ya Lavalava kufananishwa na Mbosso kwenye muziki wanaofanya, unaweza kuizungumzia vipi? Au ndo sababu umeamua kutwist this time around na kuachia Go Gaga yenye mahadhi ya kitofauti?
Ningekuwa nimetoa nyimbo nyingi hapo nyuma au labda nishawahi kutoa hizi style ya hizi nyimbo, watu wangekuwa wanaelewa. Mimi nimewahi kufanya hizi nyimbo ambazo nafanya sasa hivi before, kabla hata Mbosso hajasainiwa Wasafi. Kama unakumbuka kuna wimbo wa kunaitwa Katele aliowahi kufanya jamaa mmoja yuko Wasafi, Q-Boy nimeandika mimi, lakini pia nimeshiriki kuandika wimbo wa Diamond by Coco. Unaweza kuona ni Club Banger na vitu kama hizo, nimesaidia vitu kadhaa. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo naziweza, lakini pia sio kushindana, nimemkimbia labda I mean Mbosso, ila nimeamua sasa kubadilika. Nafikiri muda wangu mwafaka kabisa kama kubadilika kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hata hivyo pia mashabiki walikuwa naona comments zao zinanitisha like bwana wewe toa nyimbo tofauti na vitu kama hizo. Wakati huo mimi nishazifanya ziko ndani, nasubiri tu time ifike zitoke, lakini sio kukimbia. Mwisho wa siku hata wewe ukiwa unafanya biashara yako, umeona wateja wako wanaanza kulalamika kwamba tunataka hiki bwana kwenye kachumbari nini, weka kachumbari, weka vitu kama hizo. Kwa hiyo hauna budi kubadilika. So nimebadilika, lakini pia ni muda mwafaka.
Refresh.